Nakusikiliza.
Kwanza naomba nitangulize samahani kwa kilichotokea juzi.
Usijali. Nimeshakusamehe ndio maana niko hapa.
Sawa Shem. Lakini shemeji yangu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Mimi najua Nuzlat tunampenda sana. Na mimi Nuzlat nimemfumania na bwana wangu. Na isitoshe, ni bora hata ningetembea na bwana wangu mimi nisijue. Nimewafumania kwa macho yangu mawili. Anatokea ndani kwa bwana wangu.
Hivi unachokiongea ni sahihi au unatunga ili mradi ugomvi uendelee? Ongea ukweli halisi.
Huo ndio ukweli halisi. Na imeniuma sana Shem. Shem, mimi ni mtu mzima, nina akili zangu na mimi sio mtoto. Sio kwamba nipo kwenye full shade. Sipo kwenye full shade.
Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara. Nimeingia kwenye mfumo.
Sawa. Unajua moyo wangu ni misiri ya jokofu. Umezoea kuhifadhi vitu vingi. Lakini moyo wangu wa nyama umeshindwa kuhifadhi maumivu. Na maji huonekana na thamani pale yanapotiririka, lakini maji hupoteza thamani pale yanapomwagika. Simtaki tena Nusrat.
Na maji yakishamwagika, watu wengi wanaamini hayazoleki. Ila mimi naamini maji yakimwagika lazima yatuame. Kwa hiyo unaweza ukachukua chombo chochote ukachota yale maji na kuyarudisha.
Sawa. Kama unaona maji yaliyotuama yanaweza kuzoleka, nenda kayazoe ili mrudishe urafiki wenu kama zamani. Alafu pia urudiane na bwana wako.
Shem, mimi kilichonileta sicho kabisa. Ila mimi swala langu lilonileta kwako na nilokuitia hapa. Shem, mimi nilitaka tucheze mchongo au tufanye mchongo. Wewe kuishi na Nusrat au kubaki na Nusrat na mimi nibaki na James wangu. Kwa sababu James ni furaha yangu. Ila kwa kuwa umekataa na umeshindwa kutambua hilo, sawa. Mimi nikutakie mchana mwema.
No, no, usiende. Rudi. Unaweza kukaa. Haya. Niambie tunaanzia wapi?
Exactly. Hilo ndio nilikuwa nataka kulisikia kutoka kwako.
Nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara. Mengia mimi nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Karibu tena.
Nimerudi tena babangu. Nilichokifuata siku ile ndo nilichokifuata leo. Ila siku ile najua hatukuelewana. Sababu nilipofika hapa kwanza nilipata mshtuko. Mwanangu Joy simuoni, kapotelea sijui hapa hapa.
Hapa eh?
Leo tena ndo nimekuja kupata uhakika kabisa. Namkuta dada yake tena yuko hapa hapa. Sijui naye unamtumia, sijui vipi.
Mara ya kwanza ulikuja ukarusha big time yani, ukanirusha hadharani hapa na yule mama mwingine mfupi kaa kitunguu. Mkazingua kishenzi mtaa mzima ukaonekana mimi sina maana. Sasa hivi tena umekuja unajilizaliza. Narudia tena.
Baba, naomba nisamehe.
Una uhakika mwanao yuko hapa?
Ndio.
Nenda kamwangalie au kamchukue.
Mimi siwezi kuingia ndani kwa watu, lakini nisikilize kwanza babangu. Nakuomba. Siku ile kweli nilikuja nikapata mshtuko, tukafanya mambo yasiyoeleweka. Leo nimeamua nije mimi mwenyewe nikuombe tu babangu, kwa sababu mimi siwezi purukushani, siwezi kukupeleka polisi babangu. Uwezo wa kukupeleka polisi mimi sina.
Okay. Kwa hiyo unamtaka mwanao. Mimi ndo ninaye. Unamtaka sasa hivi.
Ndio.
Ah. Sasa sikia, tuache yote hayo, sawa? Mimi labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Kiukweli mwanao bwana mimi ninaye. Na yupo ndani.
Ah?
Sema tu sikutaka mambo mengi, sijui nini, nilitaka tu nikushikishe adabu kidogo na nini, nione hekima zako, nimeona mama una hekima. Mwana yuko ndani.
Asante baba.
Ah, usijali, wewe utanishukuru, utanishukuru tu. Ngoja nikakuletea mwanao, sawa?
Sawa, Mungu akubariki.
Ah, usijali, utanishukuru, ngoja nije.
Mungu akubariki sana jamani.
Ngoja nije, utanishukuru vizuri, sawa?
Asante.
Usijali.
Babangu asante.
Utanishukuru.
Mungu akubariki jamani. Jai.
Kama ni kukubembeleza, nimekubembeleza sana. Kwa sababu mimi nakupenda, nakujali, natamani uwe na furaha siku zote, lakini furaha unaipoteza kwa sababu unafanya kitu ambacho hukijui. Naomba unisikilize mimi. Kitu usichokijua, unachezewa kimwili, kiakili na watu wawili usiowajua. Kwa sasa naongea, unaninyali kwa sababu unaona mimi nakupenda sana. Yaani hii kukupenda sio kwamba nafanya kwa kukupenda zaidi, no. Nafanya kwa sababu nakuhurumia. Unakoenda upajui dada.
Yaani nachezewa kivipi yani? Hmm? Yaani kwa lipi? Na nimemfanyia nini mpaka nichezee? Eh? Wewe ni wa zamani tu. Yaani wewe ni sawa sawa na chombo cha zamani. Umeshaishiwa zamani. Ninacho kipi? Upo?
Cha mwisho, neno ninge huja baada ya na sio kabla ya. Kwa hiyo unachokifanya, fikiria kwa umakini, utapata majibu. Hao unaotembea nao ni wawili tofauti. Yaani maana yake ni mapacha. Ule utatoka na yule, kesho unatoka na yule. Kwa hiyo unajishushia brandi.
Yaani hao mapacha. Yaani unamaanisha nini? Kwa kuwa wako mapacha ambao ni yeye na wewe, si ndio? Wewe unaweza kufanana na yule? Eh? Kama umekosa maneno ya kuongea, kaa ufikirie kisha unifate uanze kuongea point. Sikia nikwambie, usizunguke sana. Mimi niko pale pale, sikutaki. Na kama unaona mimi nachezewa, basi njoo tukachezewe wote.
We, acha dharau.
Nini?
Yaani mimi nikachezea na wewe?
Unataka kufanyaje?
Wewe. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sijaja kwa kugombana wala kufanya nini. Lakini nasisitiza na narudia. Usije kurudi kunililia. Unachezewa.
Alafu ukiwa unaongea na mimi usinisote.
Sawa.
Hauna mamlaka hayo.
Sawa, sawa.
Sana.
Lakini
Nini?
narudia, nasisitiza.
Mpishe.
Naenda kumwambia Mayo Mayo, naambia mwenzako nimerudi tena peke yangu kiujasiri, ila nimeongea kutoka moyoni, kanielewa, kanipa mwanangu huyu hapa huyu. Mayo Mayo, naenda kumlingishia. Ana matatizo kumbe baba wa watu anakupa tu mwanao bila shida. Naenda kumwambia Mayo Mayo.
Kweli kabisa. Matatizo nafikiri ninayo basi.
Sasa yuko wapi?
Sijali, nisikilize. Katika hii dunia asiyejua maana usimpe maana. Akilazimisha maana unampa maana.
Una maana gani kusema hivyo?
Umuuliza kwamba mwanao?
Yuko wapi?
Mwanao huyu hapa. Tulia. Kausha. Tulia. Sogea hapa, sogea hapa, sogea.
Nipite huku.
Kimya kimya.
Kimya, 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 kimya.
Sogea kimya.
Ah, kimya, kimya.